Vision TV, bridging ideas to reality.
Kaniambia tengeneza business card. Nani ana business card hapa? Nyosha basi juu kabisa nione. Naona eh? Mkuu naona eh? Wasiokuwa na business card hebu wanyoshe. Yaani hapa tu. Wamepanga kuuza. Yaani hamjapanga kuuza. Basi mimi nilianza kuwapa watu business card na changa 200. Nikikutana, hujambo, sijambo. Mimi niko hii hapa kadi yangu. Mi nafanya batiki nzuri sana sana. Na wewe unafanya wapi? Niko TANESCO. Aha. Basi naomba unielekeze nikija nije niwasalimie, niwaonyeshe. Wakawa wanasema hao ni wale meti wangu. Wanasema jamani, msaidieni mwenzenu, msaidieni. Kwa hiyo mwisho wa mwezi naandika, utanichukulia hela wewe, yani tarehe hizo unikumbushie tarehe za mshahara. Kwa hiyo tarehe za mshahara mimi nawahi. Naenda nakusanya. Kwa hiyo ikaanza kunifurahisha. Kwa sababu siwauzii tena bei ya kule. Nawauzia bei kubwa ya huku. Na kwamba zangu mimi ni nzuri, ninazifunga nailoni moja moja, kwa hiyo sio yale ya kufunga hivi tunaweka barabarani. Kwa hiyo ikanisaidia. Lakini ilifika mwaka fulani, UNIDO wakaja wakasema wanataka watufundishe tuwe specialized na hiyo textile. Mimi nikawa mmoja wapo. Sasa nimeshaanza kujulikana na mashirika na SIDO inanijua, naenda kununua huko rangi. Nikaanza kuuza handiko. Handiko ilikuwa ni Tanzania Handicraft. Nilienda pale kwanza, wakati wa kutafuta soko nilimtafuta mwanamke aliyekuwa na nzuri. So wewe sio lazima uanze wewe mwenyewe. Unaweza ukachukua za huyu na ukaanza kuuza, kutest ili ujue kwamba hicho kitu kina mahali. Kwa hiyo mimi nikamchukua za yule mama. Yule mama alichonifanyia, aliniambia hivi, ukitaka nikufundishe utanilipa shilingi ngapi? 100,000. Nikamwambia basi mimi ninachokuomba, mimi sina mtaji, lakini nitaweza kuuza. Naomba tu unipe nguo zako niwe nakuuzia. Nikikuuzia faida yangu utakuwa unakata huko huko. Nilimuuzia doti 300. Zikatosha na zaidi. Nikamwambia sasa naomba unifundishe, maana nimeshamaliza hela zangu ziko kwako. Akaanza ujanja ujanja, ananiambia mimi nitakuja kwako. Mimi nikamwambia sasa ukija kwangu sitaelewa, mimi nataka nione unapofanya. Akagoma. Mimi nikaona mimi nina akili kuliko yeye. Nikamwendea saa kama hizi. Nikamwambia sina kazi nyumbani, nimekuja tu ndugu yangu unisaidie, niangalie angalie huyo kijana wako. Kijana wangu hapendi kuangaliwa. Okay. Kwa hiyo nikamwambia nipe kazi nikusaidie. Alinitolea nguo. Sasa anataka ati nifulie ndani. Nikamwambia sifulii ndani, huko kuna mume wako bwana, mimi nafulia huko nje. Sasa nje si nimeshaona hilo batiki anafanya. Kwa hiyo mimi nafua, macho yangu yako kule. Sijui kama zilitakata hizo nguo. Nikienda namwambia kijana, hiyo hapo inaitwa nini? Akaniambia inaitwa wax. Anachemsha. Nikarudi nikamwambia hii hapa ulikuwa unaweka hapo nini? Akaniambia. Yaani stage zote nilizisoma kwa masaa 3. Hivyo ondoka hapo. Nilikuja nikajaribu, nikafanya, nikapeleka andiko, nikamwomba Mungu. Nilipofika andiko, wakasema wewe umetengeneza hizi? Nikamwambia ndio. Mpeni open order. Open order sijui ni nini. Lakini nikaambiwa ati ni ulete unazoweza. Nikasema hapa watanikoma. Kwa hiyo kila wiki nilikuwa napata 300,000. Kila wiki. Niliajiri vijana wawili, tukawa tunafanya. Unatengeneza unapeleka, unatengeneza unapeleka. Unauliza cheki ya nyuma, cheki ya nyuma, cheki ya mbele, basi. So Mungu akanisaidia nikaja kujoin na UNIDO. UNIDO wakaniambia tena, hapa hujatengeneza vizuri design, using'ang'ane magauni.
Magauni hayatoshi, magauni machache sana, lakini nyumba zinavaa. You can go for gift accessories. Kafanya kozi hapo ya mwaka mmoja. Tulifanya mwaka mmoja ndio. Lakini tulikuwa tunaenda Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Tulichagua. Tuliwaambia hatutaki kila siku. Kwa hiyo by the time ninafahamu ninamaliza pale ile kozi, tayari nimeshajua shida zangu. Na kabla ya hapo nilienda SIDO, kakuta mzee mmoja, wewe hata hujaajiriwa huko, mzee Mjaluo. Akaniambia kasome biashara kama una biashara. Nikamwambia sina biashara, nishashindana na Wahindi. Akaniambia kasome, nikaenda Hansel
Nasema
hapo kwa Wajerumani, hapo Mikocheni. Hansel Selden hamumfahamu?
kituo cha mafunzo cha Wajerumani au?
Asante. Wale walianza na sisi, tukaambiwa unalipa shilingi 15 kujiandikisha. Unachagua masomo yoyote unayotaka. Ukimaliza asubuhi ni chai, mchana ni lunch, jioni saa 10 unakunywa chai tena. Da, nikasema hapo ndio kwenyewe. Nikawahi. Tena ukishajiandikisha leo, kesho yake wanakulipa 15,000. Sasa wamenirudishia. Kwa hiyo zile ukirudishiwa si zinatosha kumaliza mambo ya huku nyumbani. Nilisoma hapo kozi 7. Lianza how to start business. Mimi nishaanza, akili lianza wrong. Business nani hii startup nikarudia. Problems oriented to business nikafanya. Record keeping nikafanya. Sales and marketing nikafanya. Loan management nikafanya. Yaani nilihakikisha kila soko, kila somo nimesoma. Lakini nikagundua kwamba okay, nimeshajua mambo ya biashara lakini skills sina. Kwa hiyo hiyo project ya Wamarekani ndio ilitusaidia. Mwaka mmoja wakaanza kutupeleka wapi unajua? Nairobi. Unaenda Nairobi unakutana na watu, watu wajanja. Tukaanza kujifunza, tukaenda Ghana. Ghana walichaguliwa watu ambao wenye kujua Kiingereza. Sasa watu wengi si wanajifanya hawajui Kiingereza, mimi najua. Kwa najua sasa? Yaani najua nachokijua. Kwa hiyo wale waliokuwa magraduate kule wakajiandikisha na inabidi ulipe dola 600. Halafu hizo zingine UNIDO inakuchangia. Sasa mimi nitapata wapi hela kwanza? Mimi nikasema nijiandikishe. Lazima nitaenda kwenye interview ya lugha. Mimi nikasema hiyo hainitishi. Lakini 600 unapata wapi? Nikaomba SIDO. Ndio beni mimi ni mtoto wa SIDO. Nilivyoenda SIDO, Director General akasema, kwa nini unataka kwenda? Nikamwambia nataka nikatafute soko kubwa. Akaniagizia hilo.
ILO.
Mama Mchomvu.
Okay.
Wakanipa dola 600. Sasa nimepata, nimepeleka, wakaniambia basi. Interview ya kawaida tu hiyo, kuongea tunaongea. Tulivyofika kule kwenye maonyesho Accra, ilikuwa ni mkutano wa pili baada ya Beijing. Yaani mimi kazi yangu pale ni bidii, kwa sababu mnaandikwa kama mlivyouza. Kwa kazi yangu ni kusema welcome, welcome to Tanzania. Good dress, very good quality, please buy, good price. We hujui kusema hivyo? Sasa mpaka ukaunganisha unaweza wapi saa hizo? Kwa hiyo nikishafanya hivyo na kisha nimeuza kidogo, ya wale waliojisomesha sijui degree zao walikuwa wanakaa hivi na lipstick zao. Tulivyomaliza mzungu kanichagua mimi kwenda South Africa. Yes, nimeuza vizuri. Customer, customer, come here. Tanzania. Good batiki. Akauza. Kuuza ni mdomo shoga. Asikudanganye. We funga mdomo wako kwanza utaoza.
Utanuka. Lakini kuuza ni kazi. Utatengeneza kitu kizuri, lakini kama hujui kuuza, utalala nacho. Utaenda. Kwa hiyo nikafaulu vizuri, tukatoka, nikapewa ya trip ya pili South Africa, hapo tunalipiwa. Kaenda vizuri, nikafanya vizuri. Kafanya vizuri, ingawa ilikuwa ni ngumu sana. Watu walienda mpaka Cape Town kutafuta wateja. Mimi nikaona hapana, haiwezekani. Nikauliza watu, hakuna soko la kama magulio? Wakaniambia ipo. Kabeba rafiki yangu mmoja, nikamwambia we twende. Tukatoroka tukaenda. Wakati fikiria maonyesho yapo, yani utoke kule uende Manzese. Utoke Sabasaba uende Manzese. Lakini tulifaulu kuuza vitu vyetu vyote. Wenzangu walikosa mpaka nauli ya kurudi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho tulifanya ni kufahamu soko. Baadaye nikaambiwa hapa Botswana pazuri zaidi, wana hela inaitwa pula, ni kubwa kuliko randi. Kauliza dada mmoja akaniambia njoo, nikaenda. Nilipofika kwenda kuionja nikajikuta yani nimerudi na sanduku tupu. Kwa hiyo nikaja nikapanga mwaka ujao nitaenda. Ule mwaka nilioenda nilifika airport na mabegi 6. Unayabebaje? Naishia tu kuambia watu please help me, I have one baggage. Ni yeye anaenda kikazi anachukua. Kwa Mungu akanisaidia. Nilipofika pale nikauza, ndio nilinunua gari yangu ya kwanza. Yaani niliuza, nikauza mpaka nilizovaa. Nikarudi na ile niliyokuwa nayo. Lakini tatizo umbea. Nikaja nikamwambia wanawake, yaani Botswana, yaani tukienda, yaani waliondoka kama risasi. Kitu kilichotokea, soko likawa kubwa dogo, wauzaji wengi, wale wana watu milioni 1.5. Sasa tumeenda watu 10. Nani anauza? Kwa hiyo nikahama. Mi kazi yangu ni kuhama. Kwa hiyo nikahama, nikaja nikafikiria juu ya soko la nje ya Afrika. Siku moja tu nilikuta chemba pale wameandika Investment Forum for Women Entrepreneurs in Miami, Florida.
Say sasa. Chamber of Commerce.
Yani umeshaona ujue wadau wako eh? Kama ujui wadau wako umelewa. Ni mwanzo nilijua SIDO, halafu hapo nimejua TCCIA, na nilikuwa natembea huko nikijua ni wadau wangu. Kwa pale nilijikaribisha, maana si ameandika hapo. Kaambia yule dada secretary, naomba nitolee kopi. Niandikieni kama mimi ndio mmenialika. Wakaniandika. Nikaenda SIDO. SIDO vile vile nimewaonea. Wakaniambia mama, hatuna tu hela. Mnamjua wa Gasby? Nikamwambia sijui. Akaniambia utamkuta Malwena.
TGT. Okay.
Sasa Mama Luena mkali. Nikaambia ni mkali sana wewe mama. Nikasema hata kama. Nilipofika akaniambia vipi? Nikamwambia samahani mama, nimekuja bila appointment. Nilikuwa nimekaribishwa kwenda Miami, Florida. Naomba msaada niweze kwenda. Akaniuliza haraka haraka, unaenda kufuata nini? Nikamwambia naenda kutafuta soko kubwa. Jamani, ukianza kuwa na soko kubwa, wadau watakusupport. Hapo ulipokaa umekaa kwa sababu ya upweke pweke wako. Nauza shilingi ngapi? 200,000 kwa mwaka. Tabaki hapo hapo. Think big. That's very important. You think big, everybody can help you. Kwa sababu anajua kwamba utaleta manufaa. Umeelewa eh? Utaleta manufaa kwa jamii, utaleta manufaa kwa familia yako, utaleta yani faida kubwa. So kwa hiyo nikwambie tu ukweli, nilipata support ya yule mama, alilipa nusu. Sasa nikawa najifikiria sasa hiyo nusu nyingine nitapata wapi? Alafu nakwenda, sijawahi kwenda Miami, Florida. Unajua ni mji hey, yani ni kichaa fulani hivi, yani inabidi uwe crazy. Kwa hiyo kitu kilichotokea, alinipigia tena mtu wa SIDO akaniambia umepata Nikamwambia sijapata ila atanisaidia. Aliniambia twende twende mara moja. Wapi? Huko kwako. Sasa mimi nawaambia tukija ghafla kwako utafaa? Aha. Mbona mjibu? Ni tukinyanyuka wote hapa sasa hivi tukaenda pale kwako, tutasema wewe ni mshindi? Hawataki kusema. Yule atakayesema tuondoke hapa sasa hivi tuende kwangu. So if you are not ready, don't go for business. Yani kwenye kuomba msaada. Kama hujakuwa ready, kazana utengeneze kwanza huko kwako. Huyu bwana aliniambia juzi jioni saa 12. Yaani nina ripoti ya siku moja. Au mnafikiri ndio nimeanza kuweka matofali hapa chini usiku au siku ya jana na kupiga rangi ili mje mkute hapa pako sawa? Eh? Kwa hiyo you need to make yourself ready. Lazima uwe tayari. Tayari unakuwaje? Ni kidogo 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 kidogo. Yaani unapopata kidogo usikimbize kwenye harusi. Wenzio wataenda kufurahi, wewe utaendelea kubaki na shida zako. Umesikia? Shoga yangu sare, unamaliza hela zako na sare. Wewe uze nini? Hii hapa inauzwaje? 10,000. Faida yake shilingi ngapi? Alafu ukitoa 100,000. Yaani msingi wote umeumaliza, alafu unarudi tena. Umeona tunavyojitesa wenyewe? Yaani huwezi kufikiria ile 100,000 ambayo ungepeleka kule, ungetengeneza ofisi yako ikakaa vizuri. Ya? Na ingekaa vizuri, watu wangekuamini. Unafikiri mimi mzungu akija hapa nikataka kazi ya milioni 50, ataniambia leta collateral ya nini? Saoni. Yeye ni kichaa. Umeona eh? Kwa hiyo tunataka kuanza biashara lakini hatutaki kuwekeza. Umeona eh? Mtu anakuuliza umewekeza wekezo lako kiasi gani? Unamwambia unajua. Unajua wanaume wanavyotesa watu, wanavyotesa wanawake. Eh? Nyumba amechukua yeye. Si ndio? Wewe za kwako umepeleka wapi? Eh? Harusi. Harusi zitakuwepo hata usipomchangia ataoa tu. Na sijasema msiwachangie. Lakini uwiano. Kata kwenye mshahara wako umpe, kama sio utampa 30. Na sasa kwa nini unataka kumpa 100 laki? Kwa sababu wewe ni mjinga. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa ukweli nilienda tena kwa nani Marekani. Sasa kale ka kitu tu wasema, oh, nasema mimi Kiswahili lugha ya taifa, kwa hiyo hana shida ya kujifunza Kiingereza. Utapata shida. Mwisho wa Kiingereza, mwisho wa Kiswahili ni hapo airport. Mwisho wake hutakisikia tena. Kwa hiyo kama ukijui, jifunze. Kwa sababu hela ziko huko. Hela ziko wapi? Kwenye nini? Kwenye lugha. Hata hapo Kenya ukienda kama mpumbavu hivyo wakwambia, can I get to know about yourself? Unasema pardon? Sasa pardon ya nini? Hujasikia eti unasema sijasikia. Alafu mara mbili mteja akaja mara 100 kama hujui ajiri mtu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba nilienda kule kwa nani USAID wakasema, nikaambiwa hivi, nenda tu hapo uombe tena just in case ile nusu ingine sasa utapata. Kwa nikaenda pale. Nilivyoenda pale nimeandika tena barua nyingine. Ila nikatetemeka kidogo. Nikatafuta mama mmoja nikamwambia twende anitie nguvu. Naogopa. Kinachoua watu hapa ni kuogopa. Wangapi wameenda ubalozi wa Marekani? Wangapi? Nyosheni vidole. Watatu. Kati ya watu wangapi? Nani alifaulu kati ya hao watatu? Si umeona? Kati ya watatu wawili wamefaulu. Nani ameenda ubalozi wa Uingereza?
Aha, wawili kati ya wangapi? Umeona eh? Shida kubwa ni kwamba niwaambie, balozi zote zilizoko hapa zina hela zako. Wewe unaanza biashara unaenda CRDB, watachukua na hiyo nyumba. Lakini kama una ndoto nzuri, ukiweza kuwauzia hao watu, wamekuja hapo kusapoti government, lakini kusapoti na wale walala hoi wanaojielewa. Upo hapo? Sasa kama huwataki, endelea na umaskini wako. Utakwisha. Tarudi nyumbani, utamwachia mama mwanao shida hizo hizo, na mwanao atamwachia mjukuu wako hivyo hivyo. Basi tatoa ni familia maskini, jamani, mama yule alikuwa anafanya kazi huyo. Ndio. Lakini haukutumia akili. Jamani, samanini, tukienda hivi.
Naomba atahitaji kwenda washroom moja kwa moja, kulia moja kwa moja.
Yeah.
Tuendelee mama.
Kuna na ngazi pia. Kwa hiyo ziko aina tatu. So mnaweza ukachagua popote. Asante. So kwa hiyo kitu cha kusema tu, mimi nilienda Miami, tulienda watu wawili. Presentation nimewauliza, nani mwenye business card? Hakuna. Mnafikiri ni mchezo? Ukiondoka hapa ukifika China, ukitaka kuuza kitu au kununua kitu, you must give a card. Kama una kadi, na sio uende na tatu, uende na 200. Kwa sababu hawezi kuongea na wewe, hakufahamu. Sawa? Hakufahamu. Kwa hiyo wewe hapo unatembea unateseka kwa ujinga wako. Wewe unafikiri zile ni za nini? Ati wale ambao hawatumii. Mnafikiri zile kadi ni za nini? Naomba kadi Rose. Eti mnafikiri hazina kazi yoyote? Eti mbona hawataki kunijibu? Mimi na mimi nanyamaza. Kwa nini hamna? Mnazo? Ziko wapi? Wewe hukujua kwamba unakuja kuniona mimi? Hebu pokea yule, mpe yule ambaye anayo. Akupe na wewe umpe. Siwezi kukupa. Akupe, nyanyua juu, anakuletea. Kaka unampa eh? Ehe. Maliza maliza haraka. Yule tu ambaye nilitupa hapa, nilikuwa na container hapa, akaja mama mmoja kutoka Marekani, kutoka Washington. Akaniambia unataka, akanipa business yake, nikafurahi. Akaniambia naweza kununulia, kuchagua nguo nzuri, nikachagua. Akaniambia hiyo nakununulia. Nikasema asante. Akanipa shilingi 50,000. Akaniambia nimekupa uvae. Sawa. Alafu ukija Washington DC, my home is your home. Nikasema huyu mtu, hebu weka huko. Eti niende huko Marekani. Naendaje sasa? Hajui kama mimi sijasoma. Kwa hiyo niletee zote. Kwa hiyo kitu kilichofanyika nilitupa. Siku hizo zilizofika kama ndio naenda Florida, tulitafuta hatukuona. Unajua kwa nini? Sikuwa najua maana yake. Kwa hiyo nikikupa hii ni pesa yangu nimetumia, alafu wewe hujui. Kwa hiyo kama hujui, asiyejua haambiwi. Umeona? Haambiwi. Na cha pili ni kwamba ikiwa hapa pana watu 9. Mwalimu, kuna watu 2, 4, 6, 8 wanaoelewa biashara au wengine wanawasindikiza. Kweli kabisa. Yaani kabisa mimi nawaambia. Alafu pili nitakupa kadi. Asante, yuko wapi? Umetokea Moshi eh. Naomba nikupe kadi yangu. Nikifanya hivi, unachukua unaweka mfukoni, unachukua yako unanipa. Hapo nimeivuta. Nakwambia nilienda kujifunza jambo hili South Africa. Wazungu wakasema Waafrika wapumbavu, hawana akili. Alafu anakupa hivi, wala hakuangalii. You have to, lazima umwangalie, sio usoni, machoni. Yaani unaomba relationship yake, sio mapenzi, ni mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo akikupa, ukiona wewe jifunze tu sasa hivi, ukikutana na mtu ukimpa hivi, Alafu ukafanya hivi anaelewa kwamba una ufahamu, kwa hiyo anatoa yake unanipatia.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.